Kibenge TV.
Naam, karibu penzi mtazamaji tena wa Kibenge TV. Nikwambie tena ni kwa mara nyingine tena nipo ndani ya jumba, niko ndani ya studio ya Kibenge TV na mkali wetu kama unavyomuona. Kipindi ni hicho hicho, kipindi kiitwayo Umbea. Jamani, ni kipindi ambacho kinakupa fursa na burudani kubwa kukutana na baadhi ya wasanii fulani fulani na kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na talent ya hapa kwetu nyumbani. Sikia leo niko naye mwalika halisi kama unavyomuona yuko ndani ya studio, atakwenda kutuambia majina pia na ni kipi ambacho kilifanya tumuite hapa, utajua. Mambo vipi bro?
Yeah, mambo ni poa kabisa.
Uko sawa?
Safi sana.
Watazamaji wangu wanataka kujua vizuri.
Yeah, anaitwa Sapologano Denams, mtoto ya Kivu ya Kutumba. Yeah.
Asante sana Sapologano. Tuambie kwanza tuzungumzie kwanza kuhusiana na hiki kitu ambacho sasa hivi kinachamsha hapa kwetu Uvira pia na mitandao ya kijamii. Tulisikia unasema kuwa kuna mziki wako fulani ambao umeibwa na msanii mkubwa hapo Dar es Salaam ambaye ni Jux pamoja na Diamond Platnumz. Ni kwa nini unasema wewe mziki wako ameiba?
So hawajaiba muziki, yani ni beat ya kitu kama hivyo.
Beat. Yeah. Na ilikuwaje kwanza mpaka hiyo beat wao useme ni ya kwako na wameipataje ili uje uzungumzie kuwa wameiba?
So ni kitambo sana tumewahi kumcheki Jux pamoja na management yake, so tulikuwa natamani tufanye naye kazi. So baada ya hapo tukashindwana kimakubaliano. Yeah, kitu kama hivyo.
Ina maana wameshindana kimakubaliano ndo akaamua kuchukua mziki wa nani beat yako na kwenda kuitumikia yeye.
So unajua unapomwomba msanii collab, waga unamtumia project anaisikiliza kwanza.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa ni tayari nimerekodi na ni chorus na couplet moja. So akaisikia akapenda wimbo. So baada ya hapo makubaliano sasa pamoja na management yake. So ndo hatukuweza kukubaliana vizuri, hatukuelewana kivyo.
Kuna baadhi ya watu wanazungumzia kuwa ni maneno gani ambao unaongea, maana wakitazama beat yako na hii beat ya na Enjoy ni kama haiendani hivi kiundani. Ni kwa nini wewe unazungumzia ni ya kwako tu?
So unajua YouTube hawezi wakafuta kitu bila nani uhakika. So wamechunguza wakakuta ni ya kwangu na ndio maana wakaifuta. Kwa sababu hauwezi ukakondaneti kwa mfano Chris Brown eti kaniiba afu YouTube wafute kitu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Poa. Ilikuwaje beat umempa Jux alafu unamshtaki Diamond Platnumz?
No, sijamshtaki Diamond. Sema tu watu wanaegemea upande wa Diamond kwa sababu wamefanya naye kazi. Yeah.
Na utuambie kwanza makubaliano yako wewe na Diamond Platnumz sasa hivi inaishia wapi hasa?
So tayari tumeongea, wamecheki management yangu tokea jana jioni, so tukaweza kurudisha wimbo wao. Yeah.
Na kama tulivyotizama kuna msanii fulani hivi ambaye ni wa Nigeria, kabla wewe kuimba hiyo kutumikia hiyo biti, alikuwa tayari naye ameshatumikia hiyo biti na kusema kuwa amekataa kuwa hiyo biti isiendelee kutumika. Vipi unamshuku Diamond za nani Jux ndo amekamata hiyo biti yako? Kwa nini wewe usiwe umechukua hiyo biti kwa hiyo msanii?
Sijachukua beat kwa Spyro kwa sababu ukisikiza hata beat yangu mimi ya I Found Love na beat ya Spyro haviendani. So unajua Spyro mwenyewe haja shtaki wa kina Diamond kwa sababu haviendani. Yeah, mimi ndio nimeshtaki na ndio maana umeona wamefuta. Na baadaye tena mimi nikakubali kuirudisha baada ya makubaliano.
Na baadhi ya watu wanazungumzia kuwa unataka ndo kiki ndo ulikuwa unataka, ndo maana umeamua kukamata hiyo biti yako na kusema kuwa Diamond ndo ameiba biti yako. Na baadhi ya watu wengine wanazungumzia kuwa Diamond hawezi kuibia mtu kama wewe kukuibia biti. Vipi hawa watu ambao wanazungumzia?
Yeah, unajua shabiki lazima waongee kwa sababu wale ni wasanii wakubwa wanafanya vizuri Afrika na East Africa pia, kitu kama hivyo. So lazima waongee, ila ukweli ni huo tu, mimi sifanyi kiki na ndio maana umeona YouTube wamefuta kitu kama hivyo.
Tukichunguza hata hapa nyumbani, kuna msanii hapa nyumbani ambaye tumeona comments yake aliandika kuwa kweli umefanya kazi nzuri kwa kuitembeza nani mziki wa nyumbani, maana sasa hivi hata Dar es Salaam walikuwa hawajui Uvira ndo wapi. Lakini mwisho akamalizia comment yake kusema kuwa yeye haamini sana kiundani kama Diamond anaweza kuchukua beat yako, ina maana wewe unatafuta kiki.
So hawezi kuamini kwa sababu wakati mimi nimeongea na management ya Jux hawakuwepo. So ni management yangu mimi pamoja na wao ndio tunajua ukweli wote, yeah.
Na ni kwa nini sasa management ya Jux imekataa kufanya kazi na wewe? Walikuwa hawajazungumzia vizuri kufanya kazi na wewe.
So
Ni kwa nini haukufanya hiyo wimbo wako kabla nyimbo ya Jux haijatoka?
no, wimbo mimi ndo nimeutoa kitambo sana. Mimi ndo nilikuwa kwanza kutoa, baadaye wao wakafuata. Baada kama ya miezi 3 hivi. Yeah. Baada kama miezi.
Au tukizungumzia kwanza, kuna msanii mmoja Dar es Salaam anaitwa Baba Levo.
Alizungumzia sana kuhusiana na kukutukana kwa eti wewe ni mjinga. Kidogo kwanza tumsikilize.
Ya,
Msanii wa Kongo yule ni mwehu. Ni kwa sababu tu YouTube wanashindwa kujua huyu mtu ni mzima au ni mwehu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua YouTube wakiona mtu amefungua account wanaona ni mzima, ukiuliza ile maswali yake wakaona ameajibu vizuri, wanaona ni mzima. Yule kichwa chake ni kibovu. Wewe nyimbo umeisikia?
Nyimbo ya msanii nimeisikia.
Ya huyu umeisikia? Amekopiwa nini? Wewe ndio mwandishi wa habari, sema amekopiwa nini?
Nimesikia kuna mimi kwa upande wangu, upande wa beat nimesikia kidogo,
Sasa biti Diamond anapiga biti na Jux.
hata kuna vimelody kidogo,
Wewe bana usiseme vimelody kidogo. Nisikie kwamba yule msanii ni mwehu. Na nyimbo kushushwa na kupandishwa YouTube ni kitu cha kawaida. Ilishushwa nyimbo ya Diamond na Nio. Au hujui kama ilishushwa?
lakini yeye anasema mbona anasema alimtumia ile beat
Ikapandishwa. Yeye mwenyewe kapigwa copyright sasa hivi. Unajua hilo? Yeye pia kangoka.
kashushwa.
Nyimbo yake imeshushwa. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa hapa kwenye press yangu nimefanyia nyumbani na mjadili mwehu kutoka Kongo. Wewe ni mwehu.
Wanasema YouTube wameshindwa kugundua kuwa wewe ni mzima, haiza ni mwehu. Wewe kama msanii alafu unatukana na mwenzio msanii kiivo, unajisikiaje kama msanii?
Ya kwanza mtu mwenyewe anajiita chawa. So mtu mwenyewe anajiita chawa, sio mtu wa kumuongelea. Kwa sababu yeye mwenyewe anajiita chawa. So mimi siwezi nikaongea na chawa. Kuna chawa haiongeagi. So siwezi nikaongea na chawa.
Na tukitazama kwanza katika hapo ambapo hii ugomvi imeanzia ya hii beat, mtu ambaye umemshtaki mpaka sasa hivi hatujaona message yoyote ambayo ametuma kwa tuseme aidha kwa ya post hata mtandao fulani kuhusiana na hiki ambacho unachokizungumzia, si Jux wala sio Diamond Platnumz. Na hii si kivingine gisi watu wanavyosema kuwa waliona kuwa hawawezi kukabishana nawe kwa sababu ni mtoto mdogo sana na unatafuta kiki kupitia yeo. Yaani unatafuta upepo kupitia yeo.
Ya, unajua kwenye haki hakuna utoto au ukubwa. So haki iko pale, watu wanatetea haki yao. So hawawezi wakazungumuza, hii ni mambo ambayo inahusu management. So ile walikuwa wanatizama kitu ambacho mimi nakifanya, walikuwa hata stories zangu walikuwa wakizicheki wote pamoja, yeah.
Hivi ulichofanya hicho kushtaki Diamond, Jux, huoni kama unajiharibia career yako ya mziki? Ina maana mziki wako utaishia tu ni hapa hapa Uvira. Yaani una hata hiyo sema unaweza kwenda kuimba mziki Dar es Salaam sasa hivi kwa sababu umeharibu.
No,
Na tukiangalia mtu ambaye umetia naye tuseme bifu, mtu ambaye umetengeneza naye bifu ndo star mkubwa Tanzania. Yaani hakuna star sasa hivi anaweza kafanya kitu pasipo kupitia kwake. Uone kama unajiharibia.
unajua, so sijaribu mziki wangu. Cha kwanza tayari na collabo kama mbili Tanzania. Na nitaziachia hivi karibuni tu baada ya kama video mbili. So hawajaniharibia chochote kile, sema tu ni haki ndio nilikuwa natafuta na tayari tumemaliza, nimewarushia kazi yao.
Ya, unajua kuna zile njia za kutafuta haki kweli, na kuna zile njia hiyo haki ambayo unaitafuta unajiharibia wewe peke yako. Unajua yule ni star,
Unajua, so sijajiharibia kwa sababu niliwacheki au kwa wakijibu. So nilipoona wajibu ndo nikaamua kuifuta.
ukahisi wanakudharau.
Yeah, ni kama vile wanichukulia poa, nikaamua kuifuta.
Na wakataka kuonesha kuwa wewe ni mtoto wa nyumbani, aweza wakakuchukulia poa kiivo.
Yeah, unajua tena ya kutumba kitu kama hivyo lazima.
Hapo hapo tuambie kwanza kuhusiana na hilo jina la Yakutumba. Vipi, na utamwambia amekukopi au wewe ndio umemkopi jina lake?
So unajua natumia jina hilo kwa sababu kwa vitu ambavyo anavifanya, so kuitetea, na mimi pia napambana kimziki kama yeye, sio kivita kama unavyodhani.
Ni kwa nini umeamua kuchange hiyo jina? Maana hatukuzoe kwenye hilo jina. Hapa hapa ambapo hii mziki wako kusema kuwa wamekuibia beat ndo tumesikia na hilo jina. Ni kwa nini umechange jina? Ndo kutaka kuatisha watu ili wajue kama kweli ndo wewe au?
So natumia jina hilo kwa sababu tu ya kwenye kazi yangu, kitu ambacho nakifanya kusogeza mzigo wetu mbali zaidi. So tunatumia jina hilo kwa ajili ya mapambano.
Baada ya kumaliza makubaliano kwako wewe na Diamond pia na Jux, ni nini hasa ambao tutarajie kutoka kwako? Haiza, ni kipi hasa ambacho wamekuconvince ndani ambacho kimefanya mpaka ukaachilia mziki wao kuendelea?
So kitu ambacho kimefanya niwachie, walicheki management kwa sababu mwanzo tu watu kuwaandikia wanadharau. So ila jana ndo wakatucheki, so tukaongea, wakamalizana, tukaamua kuachia. Yeah. Wametupatia kiasi cha pesa na siwezi nikakitaja hapa,
Kama pesa ngapi? Jamani taja wenzio wajue.
na video moja na audio mbili. Yeah, ndio vitu ambavyo wametupatia hivyo.
Na wapenzi watazamaji KTV, nikwambie tu ni msanii wa kwanza hapa kwetu Uvira ambaye amejipatia umaarufu kwa kumshtaki msanii mkubwa hapo Dar es Salaam anaitwa Diamond Platnumz, pia na Jux. Ni kijana tu mdogo ambaye unamuona anakuambia kuwa wakubwa kwake wameshindwa kutengeneza hizo bifu, lakini yeye amelianzisha hilo bifu na imefika mwisho ya bifu yake yeye na Diamond Platnumz na Jux. Utuambie kwanza ni kipi hasa ambacho unaweza kuambia mashabiki na ni nini hasa ambao unawaandalia siku zijazo?
So cha kuambia mashabiki waendelee kufuatilia muziki wangu. So hivi karibuni kwanza tunaachia video ya I Found Love, baadaye kutafuata video nyingine. Baada so I Found Love nimefanya mwenyewe.
Umemshirikisha nani?
So baada ya hapo nitaachia video nyingine ya ngoma yangu ambayo inapatikana kwenye EP yangu Mtoto wa Kivu. So baada ya hapo ndo tunaachia collab ambazo nimezifanya. Najua tayari nilikuwa nimeshazitangaza ya kitu kama hiyo.
Na katika hizo wimbo zako zote hujachunguza vizuri kama umeibiwa nyingine beat yao?
No, sijachunguza unajua.
Tuambie ili sije kuwa tena baadaye hapo wamenibia beat fulani tena.
So no, sijaona mtu ambaye kaiba. So ikiwa mtu atajitokeza kuiba pia nitampiga copyright pia.
Unamshtaki.
Yeah.
Yaani wewe wakikukopi tu unashtaki.
Yeah, sio ndo msanii wa kwanza Jux.
Kwa kuto yeah.
Hata msanii mmoja wa Bukavu amewahi kunibia ngoma fulani hivi. So sijui ngoma usimi mavu kitu kama hivyo.
Kama msanii gani hivyo? Tunapendaga pombe.
Nikaipiga copyright mpaka sasa hivi hauwezi ukaipata kwenye channel ya.
Naam, tukiangalia mpaka sasa hivi kwanza YouTube audio yako hayupo. Ni kwa nini haijarudisha mpaka sasa hivi wakati ya Jux yupo? Ni kwa nini?
So unajua kwanza wao ni wasanii wakubwa, pia watu ambao wanasambaza mziki wao ni kampuni kubwa. So baada ya kuwapiga copyright, kuna kampuni ambayo inaitwa Africori Group inapatikana South Africa. So baada ya sisi kuwapiga copyright, wametushtaki pia kwenye Africori. Baada ya hapo ikabidi Africori watu tuambie sisi tuonyeshe udhibitisho kuwa sisi ndio wenye haki, kitu kama hivyo. So tukaamua kuwaonyesha. So tunasubiria majibu hivi tu karibuni, nani au tutaachiwa, kwa sababu na sisi pia tumeshaachia achia kwao na tumemalizana. So ni tu hivi itaweza kurudia tena.
Una uhakika kuwa itarudi au unajipa moyo tu?
No, itarudi kwa sababu tumeshamalizana kila kitu, itarudi. Yeah.
Okay bro, tuzungumze na washabiki kitu mbili tatu hivi ambacho umewaandalia siku ya leo, na kama ushauri unaweza kutoa kwa wasanii wenzako.
Ushauri kwa wasanii ni kujiamini. Ya, unajua naona watu wengi wanatoa matusi, hata wasanii wenzangu. Kuna baadhi wananisupport, wengine wanatukana, lakini kujiamini ndio kitu kizuri. Ya, ikiwa unahisi kuna mtu kakukosea, kakuibia, lazima utafute haki. Ya, kitu kama hivyo.
Kidogo kiupande ya wale ambao hawakusapoti, umeona kuwa wanakosea hao wanafanya hivyo kwa sababu ya kuendeleza mziki wao uende mbele zaidi.
Ya, unajua nashangaa kwanza wasanii ambao ni wa nyumbani wanashindwa kusupport kitu kwa sababu hii pia inazogeza muziki wa nyumbani.
Kuna baadhi ya wengine wanashindwa kuamini kwa sababu wenyewe hawaamini amini. Unajua mpaka sasa hivi watu wako mlabda. Ha? Kwa sababu kuna baadhi ya watu hawakuwepo wakati uliongea na Jux kuhusiana na kufanya hiyo featuring na Jux. Hawakujua ni lini ambao umempatia hiyo beat Jux. So wanashindwa kukuamini kwa hilo.
So hawezi wakaamini, ila nina ushahidi mwenyewe kwenye simu. Hata wewe mwenyewe naweza nikakuonyesha na kuona ushahidi wenyewe.
Kwenye simu yako.
Yeah.
Hayo ushahidi tutautaka kuona na baadaye kidogo tutaona, ila tumalize kwanza mimi na wewe kuhusiana na mashabiki wasubirie nini kutoka kwako katika wiki hii.
So wiki hii so ninaachia video ya Find Love, wasubirie kupokea, na pia waendelee kusubscribe channel yangu ya YouTube Sapologano The Nams na kwenye mitandao pia nyingine ya.
Na wapenzi watazamaji wa KTV, nikumbushe tu ndani ya nyumba nilikuwa na Sapologano anajiita Yakutumba. Da jamani, wengine watu mtafungwa nyinyi. Nikwambie tu kipindi ni Umbea siku ya leo, ni ulikuwa nami Amida Kabange katika kipindi cha leo. Mimi na wewe wiki ijayo. Bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.